Mungu, unajua mimi huwa sijibishani na mtu. Mimi kawaida yangu nimekuonya mara ya kwanza, ya pili namwambia mwenye kanisa. Nikasema Yesu, huyu mtu anasumbua ushuhuda. Sasa nachoomba kokote kule mkamate mwenyewe. Mimi sikuombei kifo, hatuombeagi sisi watu kifo. Tunaombea rehema. Lakini tunawaambia Yesu, kamata huyu mtu. Unajua kilichotokea? Ghafla akaanza kuumwa. Kupelekwa hospitali. Amelazwa siku ya kwanza, ya pili. Manesi wanakuja kumwangalia pale. Anasema moto, moto kwenye godoro. Anauona moto. Unamuunguza. Wanasema moto gani? Hamuoni wa moto unaniunguza. Jamani nimwagieni maji. Wanaleta ndoo za maji. Wanamwagia kwenye godoro. Ndio anapoa kidogo. Sasa madaktari wale wanashangaa, wewe si mtu wa Mungu, moto unauona wapi? Tunaambiwa si jamani, mtu wa Mungu huko anauona moto, anaungua. Ibidi sasa atoe godoro lile, wamwache tu kwenye mkeka, kwenye kitanda kile cha hospitali, wanamwagia maji. Adhabu alianza kuipata hapa hapa duniani, lakini dhambi isiyotubiwa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Dhambi hii ya uzinzi imewaua watu wengi mapema. Watoto wa Eli waliiba sadaka na walifanya uzinzi. Nimezungumzia swala la kwanza, pesa. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi 17. Hawa watoto wa Eli, jambo la kwanza walichukua sadaka, walikula sadaka ambazo hawakupaswa kula. Ndio maana nilizungumza hapa siku hizi mbili tatu, Roho Mtakatifu alinipa mzigo sana. Usile sadaka kama hujapewa na halali na kuhani na msimamizi aliyoko hapo. Usidai. Maana walidai kwa nguvu, walichukua. Tupe sadaka, sisi ni halali yetu. Wala sio makuhani. Maana anayekula sadaka ni makuhani. Wakawa wananyang'anya wale watunza hazina, wanachukua sadaka, naiba. Unajua kilichotokea? Alafu kibaya zaidi, wakawa wanafanya uzinzi na mabinti waliokuwa wanafanya hekaluni. Dhambi hizi za aina mbili. Mungu kilichofanyika ni nini? Akaleta unabii kupitia Samueli. Akawaua mpaka baba yao akasababisha akafa na pressure. Eli kuhani. Sanduku la Mungu likachukuliwa. Leo watu wangapi wanazini na mouse girl, mouse boy, alafu wanasimama mimbarini, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ataimba hapa, atacheza, lakini ametoka kwenye uzinzi. Kwa nini Mungu asiadhibu? Jamani, mnanielewa? Sasa hivi Yesu ni mkali. Sasa hivi ana hasira na kanisa, kwa sababu watu wanapanda madhabahuni, wako kabisa waimbaji, wako wahubiri, wanatoka kufanya uzinzi, wamelala kwenye nyumba, kwenye mahoteli, wanafanya vitu, wanakunywa pombe kabisa. Wengine wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, labda huku sio Uganda huku, lakini najua kwa sababu shetani ni yule yule, mapepo ni yale yale, hata Uganda wapo. Sasa hivi Yesu ni mkali. Baadhi ya watoto wa Mungu, fedha ambazo walitakiwa watoe mafungu ya 10 wanaenda kuhonga wanawake. Wengine wanachukua hela za madhabahuni wanaenda kuhonga wanawake, wanatembea na watu. Sasa kibaya zaidi, nyinyi mnaenda kufanyiwa massage. Najua mpo hapa. Hii massage ya kufanyiwa massage ni mkakati wa shetani kuharibu wa Kristo. Nataka nizungumze kwa kanisa. Jamani, napewa ujumbe kwa ajili ya kanisa. Massage zimewaangusha watumishi wengi, Wakristo wengi, kwa sababu unanyolewa au unasukwa, unaambiwa ingia chumba cha ndani. Kule ndani unavua nguo zote, unabakia labda na nguo ya ndani. Alafu ndo anakuja binti anakukanda kanda, unategemea nini?
Unashikwa masikio ambayo haya alitakiwa ashike mume wako au mke wako. Unategemea nini? Watumishi wengi wameanguka kwenye uzinzi, wameacha ndoa zao, wameharibu nyumba zao, na wanakuja madhabahuni wanafanyiwa massage. Massage ni mkakati wa shetani kuangusha kanisa kwenye uzinzi. Kama ulikuwa na mtindo, acha. Wewe kama una mke basi tengeneza chumba pale nyumbani. Mwambie mama nifanyie massage hiyo. Tengenezeni massage zenu nyumbani. Nyinyi watumishi wa Mungu, nyinyi ni watumishi wa pakwa mafuta. Kwa nini mimi nakataga? Wananishangaga sana. Nikienda kunyoa, mwambie baba mchungaji, ingia kwenye chumba, mwambie kichwa hiki hiki cha mnadhiri wa Mungu.
Amen.
Hashiki mtu yoyote zaidi ya mke wangu.
Amina.
Sasa unakuta ni baba kabisa limetulia pale limesinzia. Tena unakuta kabisa, unaweza kukuta inawezekana mchungaji au apostle au prophet limekaa pale linafanya massage. Alafu linaingia kwenye chumba. Shetani kabisa huyu. Au Jumapili haleluya. Hakuna cha haleluya hapo, ni mapepo tu.
Ndio.
Jamani, tusiige vitu vya kimagharibi vinavyoondoa nguvu ya Mungu.
Amen.
Lazima turudishe kanisa kwenye mstari.
Amen.
Jamani, mnanielewa? Mnanielewa?
Ndio.
Wewe pokea hivyo ndio nilivyopewa leo.
Ndio.
Kwa sababu Mungu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo.
Amina.
Na sasa ukifanywa massage kuna vyumba vya ndani vya siri siku hizi. Vimeandaliwa huko, kuna mabinti wanawekwa siri huko na kitanda, kila kitu. Na haya mambo yapo kwenye dunia yote. Kama Uganda hayapo, lakini najua Uganda yapo. Kuna chumba cha ndani unalipia hapa bei hapa ya kunyoa na kila kitu, lakini kumasajiwa huko naambiwa full massage. Sasa full massage unapewa kila kitu. Package, full package. Full package. Ndio mambo yaliyoko, watu wamepoteza nguvu ya Mungu. Mpaka wachungaji, maaskofu, mitume na manabii wameshamalizwa na Delila. Usiwe hivyo mtu wa Uganda. Ndio maana naleta neno la kinabii kwa ajili yako. Karaboseke na mokoriaba. Yesu yupo anarudi, ametuambia tuliandae kanisa. Usikubali kufanyiwa masaji. Naenda kafanyiwa na mke wako na mume wako.
Amen.
Shetani mjanja sana. Ameangusha watu wengi sana. Walikuwa waimbaji wazuri, walikuwa wapigaji wazuri, walikuwa wahubiri wazuri, walimu wazuri, wanafanya vitu vya ajabu. Mungu atusaidie. Jamani, muda unitoshi, ngoja nimalizie tu. Alafu mtu kama huyo amefanya uchafu wake, alafu anakuja madhabahuni kuimba, kufundisha, kuhubiri. Mimi sikubali. Yaani mimi nimeweka agano na Mungu. Nimesema hivi kwenye kanisa ninalochunga na nimewatangazia watu mtakufa. Nimewaambia. Siku moja wakati tunaendelea kuomba, kwa sababu mimi nakesha kila siku naombea madhabahu. Siku moja wakanisema, yaani siku moja nimeenda pale, mmoja nilikuwa natetemeshwa, nasikia nguvu inanitetemesha, nikaogopa nikakimbia. Yaani mtu mpaka anakimbia kanisani. Sio mmoja wawili. Huwezi ukafanya madudo yako huko, ukafanya madudo yako, mtu unazini unafanya vitu, alafu uje uimbe hapa na kuhubiri hapa. Mimi nimesema hivi sasa hivi itakuwa kama agano la kale, watu watafia madhabahuni. Na mimi nimesema sio kwa ajili ya kanisa langu, lakini kanisa lote la ulimwengu ninaliombea. Kama kuna wachafu kwenye madhabahu, wajitengeneze, wajihoji. Karabosikiribo. Jitengenezeni, usisimame hapa. Ukijiona umevuruga, afadhali usisimame, useme jamani, leo nina umuhimu kidogo, sijisikii vizuri. Ili utengeneze na Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimepatana na Mungu. Nimesema tutarudisha heshima madhabahu. Tutarudisha heshima kanisa. Kanisa limechezewa mno mpaka tunatukanwa. Naambiwa sisi Wakristo ni matapeli, sisi Wakristo ni wachanganyaji, kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu na dhambi ambayo imefumbiwa macho. Lazima tukemee dhambi, tuwasaidie watu wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Wagalatia 7 mstari wa 6 hadi mstari wa 7.
Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huyo ni Mungu. Yaani ukipanda kwa roho utavuna kwa roho, ukipanda kwa mwili lazima uvune. Jamani, mnanielewa eh? Madhara ya uzinzi ni makubwa sana. Haya hapa ni machache. Anasema Samson alienda Gaza, alikesha usiku kucha kwa kahaba. Ukisoma ile Waamuzi, Judges chapter 16 verse 1, inasema hivi. Hii tafsiri ya Kiswahili haijatafsiri vizuri sana, ila ya Kiingereza imesema hivi: one day Samson went to the Philistine town of Gaza and spent the night with a prostitute. Hebu fikiria, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alienda mji wa Gaza, alafu alikesha usiku kucha, alilala na malaya kahaba. Hebu fikiria sasa, nguvu zitakuwepo hapo jamani? Nguvu zitakuwepo. Ndio maana alimkamata. Sasa matokeo ya kuanguka kwake utasoma mstari 21. Yaani ukianguka kwenye uzinzi, kitu cha kwanza nguvu za Roho Mtakatifu zinaondoka. La kwanza. La pili, mapepo, shetani anakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Anakukamata kila kitu, biashara, kazi, anakamata kila kitu, sio wewe tu, lakini anakamata kila kitu, dhambi ya uzinzi. Alafu anatoboa macho ya kiroho, huoni tena mbingu,